Fei anataka kuondoka, yes, anataka kupata challenge mpya, lakini pamoja na yote yanayoendelea nje ya uwanja bado Fei ameendelea kutimiza majukumu yake ya kimsingi ya ndani ya uwanja. Yeye hizi kelele ambazo ziko nje ya uwanja ni kama anazisikiliza, lakini yeye ndani ya uwanja ameendelea kuonyesha kwamba ni mchezaji mkubwa kiasi gani. Hata alivyokuwa ameswitch kutoka Yanga kwenda Azam, bado Fei alithibitisha kwamba ni mchezaji ambaye amekomaa, ana uwezo wa kuhimili pressure. Mengi alikuwa anazungumzwa nje alipokuwa anaelekea Azam kwamba maybe hatofanya vizuri, lakini aliweka pamba kwenye masikio yake, aka concentrate kwenye pitch, ameprove, na unaweza kusema kwamba individual Feisal amefanikiwa zaidi akiwa na Azam kuliko hata alivyokuwa Young Africans.
Na Yanga ya.
Kwa Yanga alifanikiwa yes na timu kuchukua mataji, lakini kitakwimu yeye binafsi unaona mchezaji ambaye ameimprove zaidi ni Feisal akiwa na klabu ya Azam FC.